La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni Alhamisi tarehe 30 Novemba mwaka 2023, ni Alhamisi ya juma la 34 la mwaka A wa Kanisa, kipindi cha kawaida cha mwaka. Leo kanisa linaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume. Masomo ya leo, somo la kwanza ni la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 9 hadi ya 18. Injili ni Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 4 aya ya 18 hadi ya 22. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye. Walikuwa wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao, wakamfuata. Akaendelea mbele, akawaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, ambao walikuwa chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita, mara wakakiacha chombo na baba yao, wakamfuata. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, siku hii tunaposherehekea sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume, tafakari yetu inaongozwa na ujumbe kuwa tuwapeleke wengine kwa Kristo. Hiyo ndiyo kazi ambayo Mtakatifu Andrea Mtume aliifanya. Alijitolea kuwapeleka wengine kwa Kristo. Ndugu zangu, uwezo wa kuwapeleka wengine kwa Kristo unatokana na imani. Na waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya 9 hadi ya 18 tukisoma, tunaelekezwa kwamba chanzo cha imani ni kusikia, yaani kusikia neno la Kristo. Kumbe lazima tuanze kwa kulisikiliza neno la Kristo, tusikie sauti ya Mungu ambayo inatuita katika maisha yetu, tumfuase. Tukimfuasa Kristo, tukimcha na kutekeleza yale ambayo anatuagiza, hakika ndio itakuwa mwanzo mzuri wa sisi kuanza kuwapeleka wengine kwa Kristo. Ndugu zangu wapendwa, Mtume Andrea alifanya kazi kubwa katika maisha yake. Kama ambavyo katika Zaburi ya 19 aya ya 4 tunawasifu mitume kama Mtume Andrea kuwa sauti yao imeenea duniani mote. Kumbe alihubiri Injili ya Kristo, yaani kuwasaidia wengine kuweza kumfuasa Kristo. Wapendwa wasikilizaji, somo la Injili ambalo tumelisikia, Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 18 hadi ya 22, linatupa mafundisho kadhaa kama ifuatavyo. Kwanza tunasikia kwamba Andrea na Petro nduguye wanavyoitwa wanaziacha nyavu na kumfuata Kristo. Kumbe nasi katika maisha yetu lazima tuache nyavu. Nyavu inawezekana ikawa ni hali fulani ya maisha ambayo tunayo. Inaweza kuwa ni hali ya hasira, kinyongo, kisasi, wivu, majungu, kujiona, Na mambo mengine yanayoendana na hayo, yaani mambo ambayo hayampendezi Mungu, lazima tuyaache. Tuache hali yetu ya zamani ambayo tunaishi kwa mazoea, tumfuate Kristo. Tuziache nyavu na tumfuate Kristo. Na Kristo, ndugu wapendwa wasikilizaji, anatufundisha kuwa ili tuweze kuacha mambo hayo lazima tuwe wapole na tuwe wanyenyekevu wa moyo. Hapo ndipo tutaweza kuitikia wito wake, kama ambavyo Andrea na Petro nduguye wanaitikia wito katika somo la Injili, wanamfuata Yesu, wanaacha utu wao wa zamani na kukubali kuvaa utu mpya wa kuwa mitume wa Kristo, kuungana naye kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Katika somo la Injili pia Yesu anawaita mitume hawa kwa maneno kuwa nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kumbe hili ndilo lengo msingi la sisi wa Kristo, yaani kwa ubatizo sisi tumefanywa kuwa wavuvi wa watu, yaani kuwaleta wengine kwa Kristo. Hiyo sio kazi ya waliowekwa wakfu, yaani mashemasi, mapadi na maaskofu tu, bali ni kazi ya kila mbatizwa kuwafanya wengine wamfuate Kristo, yaani kuwa wavuvi wa watu. Ili tuweze kuwa wavuvi wa watu kama ambavyo Andrea na Petro nduguye walikuwa wavuvi, walikuwa wanakaa baharini kuvua katika ziwa la Galilaya, nasi lazima tukae hapa hapa ulimwenguni tujitahidi kuwaelekeza wengine kumjua Kristo ambaye yupo kati yetu. Kumbe wito wa sisi kuwa wavuvi wa watu ndio wito wa kuwapeleka wengine kwa Kristo. Wapendwa wasikilizaji, Mtakatifu Andrea, historia ya maisha yake inatuainishia wazi wazi jinsi ambavyo yeye aliitikia vema wito huu. Mtakatifu Andrea katika historia yake tunafahamu yeye ni mwenyeji wa Bethsaida ambayo ipo mkoa wa Galilaya. Enzi za Yesu ni mkoa ambao ulikuwa kaskazini. Alitembea na Yesu kutoka kwao Galilaya sehemu mbalimbali, akipita maeneo ya mkoa wa Samaria mpaka Judea, maeneo ya Yerusalemu na maeneo mengine, akizunguka na Yesu kutangaza habari njema na kujifunza kwa Yesu ili kweli hata Yesu atakapoondoka azidi kuhubiri habari njema. Mtakatifu Andrea katika maisha yake, maandiko matakatifu yanatuambia kwamba yeye alikuwa wa kwanza kumfuata Kristo, maana alisikia habari ya Kristo kupitia Yohane Mbatizaji, kwa sababu Mtakatifu Andrea mwanzoni alikuwa mwanafunzi wa Yohane Mbatizaji. Alimsikia Yohane akisema kuna mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo baadaye Mtakatifu Andrea alikutana na Yesu, na baada ya kukutana na Yesu anatangaza habari njema kwa ndugu yake Simoni ambaye ni Petro. Anamwambia tumemwona Masiha, tumemwona Masiha. Maneno hayo yanatuambia nasi wapendwa wasikilizaji, daima tumtangaze Kristo. Lazima tumuone kweli Kristo na ndio tuweze kuambia wengine kuwa tumemwona Masiha. Tuombe Mungu atusaidie kumuona Kristo katika maisha yetu. Kristo ili tumuone lazima tuishi maisha ya upendo, matumaini na tuishi maisha ya furaha. Kweli tutamwona Kristo na kuonja matunda ya kuwa wafuasi wake, na hapo ndio tutawaambia wengine kuwa tumemwona Masia. Mtakatifu Andrea, masimulizi yake katika Injili takatifu hayajaandikwa sana, lakini tunaambiwa kwamba wakati Yesu alipofanya muujiza wa kuwalisha watu 5,000, Yesu alimuuliza mwanafunzi wake mwingine Filipo kuwa tununue wapi mikate ili watu hawa wapate kula? Andrea alimleta yule mtoto mdogo akamwambia Yesu, yupo hapa mtoto mmoja ambaye ana mikate 5 na samaki wawili. Na tunafahamu baada ya Andrea kumtambulisha mtoto huyo, ndio ule muujiza mkuu wa Yesu kuwalisha watu 5,000 ulifanyika. Kumbe Andrea anawapeleka wengine kwa Kristo, anawatambulisha wengine kwa Kristo. Mtakatifu Andrea maisha yake yalihitimishwa kwa utume ambao aliufanya baada ya Yesu kupaa mbinguni, baada ya Pentekoste. Mapokeo yanaeleza kuwa alihubiri Injili na hatimaye alikufa shahidi msalabani, lakini alikufa kifo ambacho kinaonyesha kuwa alijishusha yeye kama mtumishi. Alijishusha kuonesha kuwa yeye hastahili kulinganishwa na Yesu, maana tunaambiwa kwamba Mtakatifu Andrea alitundikwa msalabani na akafa kishahidi kuishuhudia imani yake. Kumbe wapendwa wasikilizaji, niwaalike siku hii ya leo tunaposherehekea sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume, kila mmoja wetu aombe neema ya Mungu ili Mungu atujalie kuwa wafuasi wake, kuishi na Kristo na kumpeleka Kristo kwa wengine.
Wapendwa wasikilizaji, niwaache kwa kuwapatia ujumbe mahususi wa siku ya leo ambao baba yetu Mtakatifu Gaspari anatupatia, ambao unaweza ukatusindikiza katika kutafakari neno hili la Mungu katika sikukuu hii ya Mtakatifu Andrea Mtume. Mtakatifu Gaspari leo anatuambia kwamba na tufanye mambo mengi kwa ajili ya utukufu wa Mungu na tuwe watakatifu. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Andrea Samson Chacha wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,